Yala mama, mama wewe, yala mama, mama wewe, nampenda mama yangu, mama weye, mama ya Afrika, mama.
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo majira haya leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, tukikuletea makala haya leo. Tunakwenda kugeukia tena katika upande wa masuala yanayohusiana na chanjo, na hasa chanjo ambayo imejaa udhalimu, chanjo ambazo zimejaa ulaghai, huku vyombo vyetu vya habari vikitumika kwa ajili ya kusambaza propaganda hizi, aidha kwa kujua ama kutokujua, kwa kutumia mgongo wa saratani ya shingo ya uzazi, na walengwa wakiwa ni watoto wa kike pamoja na watoto wa kike ambao wamefikia umri wa kuweza kupata watoto. Kwa kwanza tu labda nataka niwakumbushe kitu kimoja ambacho nitapenda sana wasomi wetu na watu ambao wanahusika na masuala ya afya waweze kusikia hiki ili waweze kujua si kila msaada unaokuja basi unafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kwetu Tanzania. Nataka ninukuu kipengele kimoja. Ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2010. Siku hii katika kipindi kilikuwa kinaitwa TED Talk. Sasa kipindi hichi cha TED Talks hapa kulitembelewa na bwana mmoja tajiri ulimwenguni anaitwa Bill Gates. Watanzania mnamfahamu, na ndio huyu bwana yuko nyuma ya haya masuala ya chanjo pamoja na haya masuala ya vyakula vya GMO. Huyu bwana katika kipindi hiki kwenye TED Talks alisema hivi: dunia leo ina watu bilioni 6.8 kipindi hicho, na inaelekea kwenye idadi ya watu bilioni 9. Kama tukifanya kazi nzuri, narudia tena, kama tukifanya kazi nzuri sana katika nyanja za chanjo mpya na afya za huduma kwa uzazi, tunaweza kupunguza hiyo idadi ya watu pengine kwa asilimia 10 mpaka asilimia 15. Chanjo Bwana Bill Gates ameitaja hapa ikiwa ni moja ya tools itakayotumiwa kupunguza idadi ya watu duniani aidha kwa asilimia 10 mpaka asilimia 15. Sasa nataka niwaambie mfahamu kwamba haya mambo ndiyo ambayo yanaendelea. Hizo chanjo ni kwa ajili ya lengo hili la kupunguza idadi ya watu duniani. Sasa nataka nirudi katika viwanja vyetu vya nyumbani Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Shughuli za chanjo zilichukua kasi katika mkoa wa Dar es Salaam. Idadi ya watoto waliochanjwa kuanzia umri wa miaka 14 ilikuwa ni 24,097, 24,097. Sasa hawa ndio watoto ambao walikuwa wamechanjwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia chanjo hizi ili ziweze kupata nafasi ama mbinu ambayo hawa jamaa wanayoitumia wanapokuja kuingia katika serikali husika, huwa mara nyingi wanahusisha vyombo vinavyohusiana na serikali. Nitawapa tu mfano mmoja, na si Tanzania, kwa sababu Tanzania TDFA imehusika. Lakini ninatoka Tanzania, nataka twende katika taifa la India kidogo tu, niwaambie ni chombo gani India kilitumika kinachofanana ama chenye sifa inayofanana na TDFA. Chombo kama hicho hicho chenye sifa inayofanana na TDFA Kenya kilitumika, lakini chombo hicho hicho kinachofanana na sifa za TDFA kilitumika pia Filipino. Sawa, katika kuhakikisha hawa wadhalimu wanatimiza azma yao ya kuwapiga watoto wetu chanjo zisizokuwa na maana zenye lengo la kupunguza idadi ya watu duniani. Sasa India waliunda kitengo kilichoitwa Mpango wa Teknolojia Halisi katika Afya. Kwa Kiingereza ni Program of Appropriate Technology in Health. Kitengo hichi kiliundwa India. Kazi yake ni kama tu TDFA. Lakini tofauti na hapo, Kenya walitumia Wizara ya Afya na Tanzania wanatumia Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TDFA. Sasa unapozungumzia chakula na dawa, manake you talk about healthy, unazungumzia vitu ambavyo vinaweza kutengeneza afya mwilini. Kwa ni maneno yale yale. Sasa haya maeneo haya yote kwenye umbrella ile juu yake kuko na serikali. Hawa wanafanya kazi chini ya mkono wa serikali. Maswali ambayo TanAfrica tulikuwa nayo ni kama ifuatavyo kuhusiana na swala hili. Maswali makubwa ambayo tulijiuliza. Sawa. Katika mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba je, mamlaka ama kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam walishindwa kuunganisha doti ya matukio ambayo yalitokea Kenya na kuweza kupata majibu stahiki kutokana na hizi chanjo? Sitaki kuamini kama hivyo ndivyo. Lakini katika upande mwingine, Wizara ya Afya haikuweza kushtukia huu mradi pamoja na yote yaliyojiri katika taifa jirani la Kenya. Wizara yetu ya Afya haikuweza kung'amua chochote kutokana na kile ambacho kimetokea Kenya. Lakini tulisema si Kenya tu peke yake, kuna Filipino na maeneo mengine mengi. Sasa mpango ambao uliowekwa madhubuti kabisa katika kuhakikisha idadi ya watu inapungua mpaka ifikapo mwaka 2050, sababu watu wanakadiriwa kuwa ni bilioni 9 wanaweza kufika. Lakini sasa huu ni mpango ambao umepewa baraka na Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha idadi ya watu inapungua. Na wanapopunguza idadi ya watu, wanaowapunguza si wajomba zao, si mjomba wake Bill Gates na wala si shangazi zake, ila ni wewe mtu wa dunia wanayekuita mtu wa dunia ya tatu. Sasa nataka tu niwape dondoo nyingine kutoka kwa huyu huyu ambaye baadhi ya Watanzania wachache, aidha kwa utashi wa fedha baada ya kuongwa, ama kwa kudanganywa, ama kwa kufata mkumbo, wamejikuta wanaingia katika mtego usiokuwa na maana kwa kuwaharibu Watanzania walio wengi. Kwa nini nasema hivi? Huyu Bill Gates mwenyewe, watoto wake wa kuwazaa hakuweza kuwapiga chanjo. Na kama kuna mtu anaweza kutuletea ushahidi kwamba mtoto yoyote wa Bill Gates alipigwa chanjo, atuambie chanjo ya aina yoyote. Bill Gates alikataa watoto wake wasifanywe chanjo ya aina yoyote. Kitu kingine ambacho nataka Watanzania mkifahamu leo, unapoweka katika ile link ya dunia, mataifa yanayoongoza kuwa na kansa duniani, Nchi zinazoongoza kuwa na kansa duniani ni mataifa kutoka katika bara la Amerika pamoja na Uropa. Bara la Ulaya pamoja na bara la Amerika ndio mabara yanayoongoza kuwa na wagonjwa wengi wa saratani. Sasa aina gani ya saratani? Nendeni mkazitafute wenyewe. Lakini kila kutwa, kila kucha, nchi hizi zinahangaika na gonjwa la kansa. Hawajajua matibabu yake mpaka leo. Sasa leo wewe Mtanzania wanakupenda sana mpaka waanze kukuletea chanjo hizi eti ujikinge. Na kitu kibaya zaidi ambacho sisi kama TanAfrica wasiwasi mkubwa. Sasa hivi Tanzania tumeletewa balozi wa Marekani. Nataka ifahamike kulikuwa kuna kaimu balozi miaka yote hiyo. Zile kelele mlizokuwa mkizisikia ni kaimu balozi alikuwa anafanya hayo mambo. Sasa hivi tumeletewa balozi. Balozi huyu by professional ni daktari. Sawa, ni daktari huyu. Lazima tuwe makini. Maana tulisikia kama si juhudi za serikali kupambana na ishu ya Ebola, basi wangesha, yani sasa hivi tungesha kuwa tumetiwa doa kwamba tuna ugonjwa wa Ebola. Sawa. Sasa nini kilichokuwa nyuma ya pazia? Lazima Watanzania tufungue macho hapa. Na tutasema bila kupapasa macho. Huyu bwana yawezekana kabisa ameletwa kwa mambo mawili tu. Kwa sababu kulikuwa kuna ugonjwa ule unaitwa zima, sijui zima. Alafu baadaye wakasema kuna ugonjwa wa Ebola, mtu ameonekana kuna ugonjwa wa Ebola. Tunaishukuru Wizara ya Afya ilifanya kazi nzuri kupambana kuhakikisha kwamba haya mambo hayavuki line. Na tukashinda hiyo vita. Sasa tumeletewa huyu mtu, kuna mambo mawili. Kuna soko la dawa. Kwa sababu Tanzania sasa ni mwenyekiti wa nchi za kusini mwa Afrika. Wamarekani hawa wasije wakawa wamefanya mbinu hii kutaka kuanza kuja kufanya biashara na Watanzania. Kwa sababu tu Tanzania tayari ina influence na yale mataifa ya nchi ya kusini mwa Afrika. Watafanyaje katika kuhakikisha haya magonjwa ambayo wao wanayapigia chapuo kama Ebola, ukimwi, sijui pamoja na haya magonjwa ya zima yanapata nafasi ya kupigiwa chapuo kama ilivyopigiwa chapuo kansa ya shingo ya uzazi. Alafu baadaye wanasema wanakuja kutuletea dawa ambazo watafanya biashara, lakini hizo dawa zitakazoletwa hazitakuwa za maana wala kufaa katika mustakabali wa Afrika kwa ujumla. Lengo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Si wajinga tena, tumeamka. Kwa vitu vya namna hivi vinapotokea ni lazima tuambizane ukweli. Na wenye tamaa ya fedha ndio watu ambao wanaweza kutumika kikamilifu huku wakitumia nafasi zao za uongozi walizonazo katika ngazi mbalimbali. Kutoka TanAfrica TV, shukrani za dhati ziende kwa Bwana Haridi Mkali ambaye ndiye mhariri wetu mkuu, lakini zingine ni wewe mtazamaji wetu ambapo unatumia muda mwingi katika kututazama, lakini pia wewe unayetuandikia tunakushukuru sana. Tunakushukuru mno mno mno. Tumeona watu wameandika kutokana na ile tukio ambalo tumeweka juzi nadhani la wale jamaa kutoka kule Tanzanite. Kuna ndugu yetu mmoja ameandika message ndefu sana, tumeisoma yote na nahisi kwamba wahusika watasikia ujumbe ule na kufanyia kazi. Kutokea hapa TanAfrica TV, nyuma ya kamera kama ilivyo ada na desturi tulikuwa naye Bwana Henry Mdim, yeye akituongozea kuhakikisha kwamba wewe unatuona. Mpaka wakati mwingine, kutoka hapa TanAfrica TV, Simon Mzwanda.